Aussi niko doyen wa chef de village wote wa groupement ya Rusayo. Asante kwa kunipatia neno. Neno ya kwanza ni kuweza kuwaonesha. Sasa tena tutamshangilia. Ametuletea vitu mzuri sana, ametujengea biro, tumepata maji, unaona tena tunaanza pata barabara. Kwa yote sasa tunashukuru tena AFC M23 kwa kuweza kutuletea sécurité. Wametuletea majeshi kama vile local defense, kama vile jeshi zetu za AFC M23, nao tena tuwapigie vigelegele kwa sécurité.
Mikono, mikono tena, mikono tena.
Neno fupi sasa, tunamtakia chef de groupement wetu upendo na amani na maendeleo. Et aussi akuwe na hekima, sababu bila hekima kuongoza watu haiko kwepesi. Na ndio maana sasa sisi kama vile wa chef de village tunamuunga mkono kwa kazi yote ambayo atakayofanya. Tunashukuru sana, tunamtakia hii mwaka ya 2026 kwa umoja, maendeleo na upendo. Asante.
Bukumu oye!
Oye!
M23 oye!
Oye!
Morale iko? Morale iko? Tuoneshe morale, tupige mikono kwanza.
DJ! DJ!
Kufika hapa, kumbe Mungu ni mkubwa na Mungu tumpigie mikono.
Merci beaucoup.
Mbele niseme neno ama nikaribishe wakubwa, nitahitaji wazee wangu wenye wananiunga mkono kama vile wa conseiller wa hii groupement, nitawalomba wafike hapa kusudi population iwaone na wakubwa wote wawaone. Karibu, karibu, karibu wazee.
Karibu wa conseiller.
Njo babiana ba hii groupement yetu ya Rusayo. Juu kama hauna nguvu unatafuta kiana mwenye yuko na kofi, njo mwenye anakusaidia. Njo maana mnaona wanasimama hapa. Kamorale kenye niko nako ni kuhusu haba babiana. Bunene wenye niko nabo ni kuhusu haba babiana. Wekunda wenye niko nabo ni kuhusu haba babiana.
Tuwapigie tena mikono.
Mwenye mjipigie mikono vile vile, mjipigie mikono, mjipigie mikono. Haba ndio wenyewe wananipa nguvu. Na hii groupement ikajengwa ni kupitia hawa vijana. Na wapigia asante, mtarudia tena kila mtu pa nafasi yake. Nitamhitaji asimame nafike hapa, ni yeye atakaribisha wakuu viongozi ambao walifika kututembelea na kusudi waone hii groupement ya Rusayo magumu na raha yenye iko hapa. Karibu papa administrateur.
Amani ndani ya Rusayo oye! Asante sana. Mbele niseme yeyote, nitaanza kuwaprésenter wakuu viongozi ambao wako hapa. Ona soda, hapana kukimbia. Tunasikia wamama? Ona soda, musalimie, mupatie habari, sababu ukivicha huyo adui, kesho atakuya kukuua na quartier yote haitaenda mkazi. Masasi ya usiku mnaipenda? Mnapenda masasi ya usiku? Na wasihi kuwapenda majeshi wetu, na wasihi kuwapatia habari mbele ya wakati, na wasihi kuambia pia wa vijana wa Rusayo waje wengi katika jeshi letu. Mtawambia hamupendi Rusayo kutoke major, au mnapenda wale wa major wa kule kukale yake na kule mpori kule? Na hawa major habatakuya tukipiga ngoma sana. Hata turuke tuende kwa jile Mulindwa wapi kusudi tupate majeshi. Ni kusema dada, vijana wote wakuje wasindikize chef de groupement. Chef de groupement akijenga matériel anafanya nini, lakini kama hatupatie babiana tutamkotea tu kachiki, tutampatia hii alama ya kidogo. Tunaelewana? Mukunde chef de groupement wanyu, mureka matiku, abantu bamaze apfuye muri Rusayo ni benshi. Tunaelewana?
Mutampenda chef de groupement wenu, mutamuappuyer, mutamsoutenir. Sunaona yeye anatia matériaux, mwingine alikuwa mkabunya, si hapa tuko naelewana. Unajua saa mtu iko naiba kama fasi yenye haiko kwako haupajengake, mnajua ile mais kama unajua hii ni parcelle yako, utajenga nguvu kabisa. So pana habari, penda chef de groupement, mupatie habari mbele ya wakati, atuelezee. Mheshimiwa chef de village wenu, muhesha zote na rutuku bari hatubataki. Chef ashaka abagabo b'inyangamugayo aribo bayobora, bubaha abaturage. Mukiona mu nyumba kumi mwenye amelewa, munaita mbio basoda. Banyumba kumi bari hano muri kumva, abanotable bari hano bari kumva. Chef mwe wa kuacha manyele haiko musicien, hauko Lucky Dube ogosha ubinyangamugayo. Hatupendi bashefu ba buchafu kwambara agapantaro gacitseho ndaburi uko Fally Ipupa hapana, ule shefu wa makargazoke. Tuko naelewana? Sasa munaona notable mwamelewa, munakuya mbio mbio munatuambia. Umuntu yasinze ndatekerezaga kubaka igihugu. Uwo ndavuze ari kunyumva. So wakaaji tunawapenda sana. Hii année 2025 tunajua hapa kulikuwa kuna yala makambi ya badéplacés, lakini sasa tulifika hapa wote walirudia kwao. Hari ubuzima buba mu nkambi, hari ubuzima bubaga mu nkambi. Twakoze nabi kubasubizayo ingambi. Buno bari guhinga ibijumba Isake, bari guhinga ibirayi, bari guhinga amasaka mu Jomba, bari guhinga ibirayi Kibumba, amashu, Abanyarucuru bari guhinga ibigori. Ubuzima butangire. Ukeneye kuba ingegera akurikire Tshisekedi. Tunaelewana? Babandi aba babandi bagupie busiku. Hii mwaka tunakunasa uko na pie busiku, tutakufanya chapati. Jumi na wenyewe basheri mnaongea nabo kaka kule jua nini. So yengine kitu chef de groupement tulimwambia akubali watu waanze tena kulima hapa karibu karibu, batu baanze lima inzari Rusayo tugeraga no mu kasoko kanyu munanza curuza na rukondi. Ibyo byabaga kwa Satani kera.
En tout cas, il faut ile njala itoke.
Tuko naelewana? Ifo batu balime amahoro gare gabeho, mucuruze mucuruze wenda n'udutomusone ni samaki urukondi kabisa. Chef de groupement, piganisha hii umaskini kabisa. Sie sawa territoire tutajikaza bamama bote, kama bamama banajitia fasi moya ni bamama 20 tunabaletea 400,000 kisha tubanakuwa na churuza,
Mikono, mikono, mikono kwa administrateur.
Tutabaletea ile makuta, haiko ya kukera, haiko ya kukunywa. Munaingia mu vikundi, tukwe na kikundi Rukorwe, Karambi, Shanguta, Kalangala, Katwa, Kahande. Bamama bote hapana kushinda mkaragazoke mkirirwa muri gucuruza. So mucuruze, tuko naelewana? Mucuruze iyi mwaka ndo dushaka abagabo b'amangula. Aba baba bakulamukia mu mangula bakemewe mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mangula je mundele o mchezo ya carte hatuitaki. Buri mugabo uko concasseur wende fanya kiconcasseur. Kama ni kuvida toilette wende eko. Kama uko ede maso wende eko. Buri mundu dukorengi kimonyomonyo. Tunaelewana? Kimonyomonyo akikwage na repo. Baba baba kupiga banamuke yabo. Muri territoire ya Nyiragongo nda mugabo wemerewe gukubita umugore. Umugabo uzafatwa ari gukubita umugore we tuzazi kuba gatatu. Tukumvikana?
Nawaza chef de groupement ni oda ulishasikia. Tumaze abagabo b'imunigi hariya za Kabeleko, za Ngangi de Ngangi e barishamaliza banamuke abo na bikona bapiga piga. Bibi haiko ngombe. Munyumba ni fasi ya mapenzi ya kupanga maisha, hapana kwa makofi. Kama uko mwanaume, kama unaona nguvu zako ni za kupiga bibi yako, hapana. Zizane mgisirikari twirukeho irangegera Gisekedi. Hapana, uzionyeshe kwa bibi yako. Tunaelewana? Shida problème za maparcelles kusamba kila saa. Chef de groupement amenionyesha wa conseiller wake, hatupendi kusikia tena dossier ya Rusayo inashuka mpaka ku territoire Kirundo. Habonetse ikibazo, abari abasaza bose bakicara bakakiganiraho kigakemuka bila kukula rushwa. Uzagusaba n'igiceri gitobotse ukatubwira. Turukumvikana? Rushwa haikubaliwe mu M23. Mwenye iko na haki banamupa haki yake, mwenye hana haki akagenda agatsindwa, nimba arebe ko bamuciriye nabi akaja kujurira ahandi. Hapana vitu vya kuuana juu ya mashamba. Unashindwa uriye uje kujurira ahandi ugafata imbunda ukaja kurasa umuntu. Nawe uzabikora tuzamuhana nawe arebe ko urupfu ruryoha. Territoire, province, liwali wa jimbo alishaka tupatia tax ya masoko zote ashaka zipatia territoire, habakuzinipa juu nianze arfile ni kuwe wa mafrancais. Français haijengage inchi basi badanganyake. Tuone Rwanda kuvala veste habijengake inchi. Twese turebe imishinga, tugire imihigo buri groupement, buri groupement, buri groupement. Tupande na miti. Tunaelewana? Kuvuga menshi siko kuyamara. Imani bahereza umugisha. Mwaka mpya na mambo.
Muhindo Basana Pascal ametumika tangia tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2025 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Katika kazi ya usalama alianza kafanya réunion de sécurité na wa cadre de base. Wale wa cadre de base ni wa chef de village, wa notable, wa nyumba kumi na service sécurité mbalimbali ambazo muko AFC M23 ambayo inadhibiti hapa kwa usalama, DSR, Local Defense, sante yani waganga na wakubwa wa maasociation ziko hapa mu groupement ya Rusayo. Alitumika strategia ama mbinu zifuatazo. Amefanya meeting populaire ndani ya population, na ile mitingi mulikuwa sensibilisation, mobilisation mu communauté yani population, kwa kuhimiza vijana wajiunge mujeshi letu la AFC M23 pia na mukilok defense kwa kuchunga population. Hakuweza kuvifanyisia fasi moja, yani lie, alifanya itinerance, alitumikia hapa ku bureau ya groupement na akafanya descente mu ma village. Village Shanguta alipana ile mitingi pale ku bureau. Village Karambi alipana ile.
Na kuelezea population yetu message ya Mheshimiwa Liwali wa Jimbo ya Kivu ya Kaskazini Bwana Bahati Musanga Erasto. Tunashukuru sana kukamata parole hapa kwenye hii tribune juu ya kuprésenter parole ya mheshimiwa. Lakini mbele tuprésenter parole ya mheshimiwa, nitaomba tena sana kupigia mkubwa wa groupement mikono juu ya bilan yake yenye iko éloge juste ya 5 mois. Ni kazi ya kabambi sana. Hii kazi yenye mnasikia wanasoma hapa ukartasi kwa ile gouvernement ya Tshisekedi ama ile ya Kinshasa, sio uweze fanya vitu wa sasa hivi, inaomba miaka 8 10 juu vitu vya sasa hivi uweze fanyika. Na ile miaka 10 ni ya kidogo.
Depuis hapa kuna existe muna mai ilikuwa haiya kuwaka, lakini mu miezi tano tu ya chef de groupement Pascal tunapata maji tena eau potable. Hii munapashwa izarau, ni kazi ya kabambi sana. Kuko watu wenye walizaliwa hapa wakakomalia hapa hawayaona robinet, wameona robinet juu ya chama AFC M23. Ile ni kazi ya kabambi sana tena sana. Maji imefika, kesho kura itafika, si ndio? Sasa utaona na kura, si ni nyingine kazi tena ya kabambi. Kwa kazi nyingine ya kabambi yenye imepitikana mkubwa, Mheshimiwa administrateur wa territoire alikuwa anaongelea juu ya sécurité. Mnaona sécurité tunapashwa izarau juu tushakuwa nayo, mais juu tupate sécurité kuko watu wenye walijisacrifier. Hii mugini mimi nakumbuka ilikuwa bastion ya insécurité, bastion ya rébellion. Bunduki zilikuwa hapa mingi zenye haziwezi weza kuhesabiliwa. Lakini wa vijana wa suja wa Armée Révolutionnaire Congolaise sawa walikamata décision, leo sécurité iko. Ni kusema nini? Ni kusema chama ya AFC M23 ayo inasemaka mu matendo, lakini wale wabandia wa Kinshasa wanasema maneno. Na ndio maana sisi na wao hakuna kwetu tunakutanana, wao ni usiku, sisi ni mchana. Donc sie tuko la lumière, tuko mwangaza, hao ni giza. Na mnajua matendo yote ya mugiza kwa gisi na waka ni matendo mbaya. Na ndio maana mheshimiwa Liwali alisema wasalimie sana na mjue kama anawapenda. Na msiku zinakuja yeye peke personnellement atafika hapa.
Mikono, mikono, mikono.
Siku ya pose ya première pierre ya bureau ifale anakuya. Mais ile siku tulikuwa na réunion ya kabambi sana na ilishaka nyuma. Mais il fallait anakuya ile siku. Mais musiku eziko nakuya atakuya na atainspecter ma travaux, ataangalia kwenye groupement inafikia na kama naye anapaswa weza pana aporo gani, si ndio? Message ya pili ni kusema kama kwa gisi wa prédécesseur walisema tuko taifa moja, si wote hapa tuko Wakongomani, hakuna mkongomani wa mzuri kushinda mwingine, na si wote hapa tuko watoto wa mjimbo ya Kivu ya Kaskazini, Nord Kivu. Na gisi tuko hapa si wote tuko na damu moya ya rouge, ni kusema tuko watoto wa baba moja. Hakuna Munande, hakuna Muhunde, hakuna Muhutu, hakuna Mututsi, hakuna Mukumu, hakuna Munyanga, hakuna Muluba, hakuna Mukongo. Tuko mutu mumoja, tuko Mkongomani. Mkongomani. Kitu moya yenye shie inatuambatanisha ni nini? Ni Kongo. Hii Kongo hakuna mkongomani mzuri kushinda mwingine na hakuna mbaya kushinda mwingine. Si wote tuko wakongomani na madéfauts zetu na maqualités zetu. Tunaomba tuchukuliane mu mafaiblesse na tusaidiane mu force zetu. Tunaelewana? Ile ni message ya pili ya mheshimiwa. Kwa gisi hii ane muliipatia, njo vile orateur mwalisoma bilan ya groupement alisema muliita mwaka ya amani, mwaka ya umoja na mwaka ya maendeleo. Tukishaweza tumepata amani, tunaingia umoja, tutaweza fanya maendeleo. Watu njo wanajengaka kwao. Na shi principe yetu mwa AFC M23 ni Kongo itajengewa na sisi wenyewe, si ndio? Manake benye batajenga hii groupement ya Rusayo haiko watu wa Kinshasa, tunaelewana? Haiko wale wazungu aseme o Nations Unies, o France, o Trump, wale habatajenga kwa hawajui hata hapa. Benye batajenga hapa ni sisi wenyewe, tunaelewana? Kuwaza kama FDLR zingali zitakuyaka, ile hapana, hazitakuyaka. Kuwaza kama wale bapetits bajambazi wenye walikuwa matatizo bangali watarudiaka, hawatarudiaka. Tuko na principe ya jamais kutoka, jamais kubanduka, maana hatutatokaka, tuishi pamoja mu umoja, si ndio? Asante sana.
Merci.
Sa vile Mwami Kahembe Izake Katre amenisukumia message kama balimuita ku province, njo maana anajesikize, anasema mumusamee sana, lakini juma kesho atakuwa hapa kukuya salimia tena population yake ya groupement ya Rusayo. Mheshimiwa directeur du cabinet wa waona, wakati mlipopata aliko letu ya siku ya leo, nasema Mungu awabariki. Tuwapigie tena mikono wale wote. Mingi walisha kuisema, lakini mimi nina maneno matatu tu. Wakati nilisimamaka hapa turo ya kwanza, nilisemaka ndatumika kazi tatu, ni mission tatu yenye inanileta mwa groupement yetu ya Rusayo. Na hii mission tatu, ya kwanza ni usalama, ya pili ni umoja, tukue mtu moya, na ya tatu ni maendeleo. Wandugu wapenzi, kama mnasikia Rusayo, Rusayo njo ya kwanza ilikuwa na usalama tangu wakati ya Babelge, na wamingi bako hapa habajue jina ya Rusayo iko na maana gani. Haiko jina ya Kimombo. Tunasema Rusayo mulugha yetu ya Kikumu ni Rushairo, mwisho wa makimbilio. Ulikuta kwa Rutshuru uko na shida mbalimbali, utakimbilia Rusayo. Ulikuta kwa Masisi na shida mbalimbali, utakimbilia Rusayo. Sababu wakati unashindwa kwa kilima, unahamika kwa kilima kingine, na yote ni mungini moya ya Kongo. Hii Rusayo kama mnajua, mwenye alikuwa anazala ubie mwenye anazala hii population yote ya Rusayo ni mwanaume huyu mumoya. Ninapenda nibafasilie mujue historia ya Rusayo, japo inaweza kuwa leo ilipata usalama mdogo ikapita munjia za mingi, lakini ni watoto ya baba huyu mumoya, na ule baba anaitwa kwa jina la Kahande Kamirimo. Kahande Kamirimo iko na watoto hapa Kibati. Ukisikia bauta benye bako Kibati ni watoto ya Kahande. Ukisikia bauta benye bako Kibumba ni watoto ya Kahande. Benye bako Rutshuru, benye bako Butembo, benye bako Masisi, Walikale ni watoto ya Kahande benye mnasikia bauta. Alizala wanaume haba basaba. Na mwao wanaume saba, wa kwanza anaitwa Chuma. Kama mnasikia Chuma, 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 ndio mtoto wa kwanza wa Kahande. Wa pili alikuwa anaitwa Makombe, ndio mtoto wa pili. Mtoto wa tatu ni Muhengamo. Benye habana masikio bakokote masikio kwanza basikie, na benye habajue ile baanze ikamata juu batafundisha batoto. Après Muhengamo kulikuwa Kitima. Après Kitima kukakuwa Shakisheye. Pamekuwa wangapi wale? Tano.
Wa sita akakuwa Shamihigo na wa saba ni Makoma. Njo watoto saba benye Kahande alizala na njo benye banajenga Rusayo. Kama mnasikia jina ya Basana, Basana njo mwenye anazaliwa na Kyuma, na Basana hakuzaliwa yeye peke kwa Kyuma, alizaliwa na watoto wengine. Basana alizaliwa pale kwa kaka kilima kenye banaita Mbati, pale Mbati na Rutoke pale njo kwenye kitofu ya Basana iko pale. Tuko naelewana? Wakati amezaliwa pale, ile wakati zilikuwa zingali ma village na chefferie ou bien territoire ilikuwa ingali ma republique, ni wakati ya Babelge. Alizaliwa mu mwaka wa 1900, mu 1900 ndio wakati Basana alizaliwa. Kusema apate pouvoir mwai chefferie ya Bakumu, mwai territoire ya Nyiragongo, mwai groupement ya Rusayo, alipata pouvoir mu 1920 kisha babake Kyuma kukufa. Akaendelea akaendelea, bazungu bakamzonga sana, akaanza gombana na Babelge, bamutoshe kwa ile kilima Mbati na Rutoke, bakamudanganya batampatia, batamjengea citerne sita za mai, moya hapa Rusayo, ingine Musha, ingine Monigi, ingine Kibati, ingine Buhumba na Kibumba, mu valeur ya 25,000 francs belge. Wazungu hawakufanya kitu, na bakamuonesha kama atakuwa anapokea 1000 francs belge par mois. Hakuna hata sendi hata moja balimupa. Basana kaona vile, akaambatana na Mwami Kahembe kupiganisha ile vita na Babelge. Mwisho vikashindikana. Makomisio na makomisio zilifika zikapita zikapita rande. Masisi ikashuka, hii kipande ikabakia kubukumu ku territoire ya Nyiragongo. Basana kaendelea kutumika titi titi titi, hakukuwa wawivu sababu alikuwa na population mingi. Ndabapatia mfano moya, ndaita mzee Kaibwami asogee hapa kama iko mzee Kaibwami asogee hapa. Hapa ni kuwaonesha gisi hii mwingine ya Rusayo iliendelea.
Bo, asante kufika kusikia hii maneno, ila sitasema mingi juu ya magonjwa ya roho. Mnihurumie kabisa, yenye huyu anasema haviko vya uongo. Unajua wabereshi abo walikuwa wanasema neno naita katala juu walikuwa na pouvoir yao ya kuua, ya kuua. Sasa nakutana munjia wanakudanganya mbukuya hapa ale libera, na ndio vile sasa mimi sitasema mingi juu ya magonjwa. Asante sana.
Baba yake njo Banyanga. Mwa ile kizana yenye mnasikia ya mwisho ya Makoma, baba yake njo Banyanga. Sasa baba yake njo mwenye alikuwa sekretari wa Basana, walitumika pamoja bila ubaguzi yoyote. Leo kama nasimama hapa, nilipaswa fanya remise naye, lakini juu ya gouvernement mbaya havikuwezekana. Huyu mzee ni yeye mtoto wa kwanza wa kwa Banyanga, iko naye na wengine wenye wanamfuata nyuma ba mingi. Ni kusema hii mwingine hamkukua ubaguzi yoyote. Na wakati tata alikufa, pouvoir akaiachia baba yake, kusema imutoke mu mikono, ilikuwa batu kutokuelewana. Kukakufa tembo moya hapa mu groupement Rusayo, population bakaichangamkia. Mwami Vigaruka akambeba ko mihali na akasema hivi ulikula tembo na mapembe yake, wewe utatumika na wewe. Ndio vile pouvoir ilimtoka mikono ikaingia mu mikono ya Bangumya. Wakati Banyanga alikuwa anatumika interim, Basana kisha enda Rutshuru, anaenda Monigi, Banyanga nakamata Bangumya na wewe sogea hapa ukuwe sekretari wangu. Ndio vile vilikuwa vinatembea, ndio vile pouvoir ilitoka kwa mikono yake ikaenda kwa Bangumya. Ila nabo ni watoto ya nani? Ya mwanaume moya, haiko mbalimbali. Mzee utarudia tena juu sichoke migulu. Vimekomala vimekomala hapa sasa hivi. Bangumya amekufa na mbele kufe aliacha neno moya, watoto ya kwa Bangumya msipiganishake watoto ya kwa Basana. Kila mwaka walikuwa naleta mbuzi mbili na bazee wanaikala pamoja wanazichinjia hapa hapa Rusayo. Kusema vitu vikuharibika ni hapa mu 2019 wakati ya Pareko. Ile wakati ya Pareko njo bunduki zilianza kanyanga hapa mwa groupement ya Rusayo na njo mauaji ikafika. Après FDLR kurudia kwabo, Banyarwanda kurudia kwabo, kumbe waliacha silaha mingi mwai mwingine. Basi bamacho makali wakaanza lokota moya moya na kuanza tumika nao, wakakamata mwingine na kinguvu. Imeenda vile mzee Japere ndio mwenye alikuwa iko naye, wamemkimbiza ametoka. Ndugu yetu Janvier akakamata pouvoir, akisha kimbiza mkubwa yake, amebakia pale. Tuliwaza nikiana mwenye amekamata pouvoir, manake ilifo mwingine yote iinuke. Juba tulikuwa tunadharau wazee habayue tumika, tukatia espoir yote kubabiana. Kutoka 2019, 2010, 2011, 2012, 2013 mauaji ikaanza. Victime wa kwanza mwenye alipotea mwa groupement wa lisasi ni mzee mwenye anaitwa, alikuwa diacre, anaitwa kwa jina la Mafara Kihuo. Sijui kama bibi yake iko hapa. Pale ni 2013. Victime wa pili wa 2016 anaitwa Kanane Segihobe, Kalema Segihobe, ni mkaaji wa pale Rukorwe. Wakampiga masasi ya mapua ikabeba kapo yote, na wale wote wanakufa bila ankete yoyote. Victime wa tatu mwenye alikufa ni mkubwa yake tu vile vile, na ule Kalema mwenye naitwa Vitini, naye akaenda. Victime wa ine akakuwa ni Kanane Murefu, alikuwa conseiller wa groupement.
Alimtosha mwake wakamubeba na mwingine kiana Alex iko wapi? Sogea huko. Kama mnamuona naye kama haiko, balimubeba pamoja na muyomba yake kumtosha pale Rokoro, kubatosha munyumba. Wakati walikata muyomba yake shingo alikuwa iko naona. Wakati walichomola muyomba yake macho alikuwa iko naona. Wakati walikuwa wako na babula tumbu na mpanga ya moto alikuwa iko naona. Na kwa mwisho muyomba yake akasema, munihurumie, msiniue na mtoto yangu, mwachilie mtoto arudie. Basi yeye kama mimi niko na makosa, yeye hata beba makosa yangu. Wakasikia kianda kakuwa libere, utarudia kwenye kwa na ikala. Ndio wazee wapenzi, mwai groupement Rusayo tunahesabia watu 12 wenye wamepotea, na ndio maana unaona mwingine iko wazi, wa mingi walipoona vile wakahama wakakimbia mwingine. Ni kusema kwa leo tuko na jenga upya. Shida ya pili yenye iliingia wakati vilikuwa vile, hakuna wakati ya kuikala hivi, hakuna wakati ya kuchangia kumeza hivi, hakuna wakati ya kutembea pamoja. Mama na mama basiikale, baba na baba basiikale, manake kila mtu alikuwa kunjia yake. Ni kusema waheshimiwa wenye mko hapa, na kama tulibaita ni kuhusu ile wakati yote nimepita, tuone kama tunaweza isahau. Tuanze hii mwaka wa 2026 ni tuko na tulishakuwa mtu moya, tukule pamoja, tuchangie, tukunye na tucheze, tusahau vyote wenye vilishakapita. Sitashindwa kubambia kuko wazee mbili wenye wako hapa wenye balitupatia kakitu kadogo kenye tulisahau kutia mu projet. Ndaita mzee Kazungu afike hapa na mama msimamizi wa universite yenye yuko Mshanguta, nabo batafika hapa. Sema tukimbize ubaguzi ya kabila. Kama uko na kasirani na mwenzako pako, kasirudie, sahau yenye vishapita. Tuanze mwaka mpya na maneno mapya. Mzee Kazungu alitupatia bourse mbili kwa hii groupement ya Rusayo, na hizi bourse mbili ziligabuliwa ifuatavyo. Bourse moya ikaenda kwa Basana na bourse moya ikaenda kwa Bangumia. Mzee Dieudonné iko wapi? Njo mwenye alisimamia ile bourse ya kwa Bangumia. Mama na ya bourse mbili, bourse moya ikaenda kwa Banyanga na bourse ingine ikaenda kwa Mrefu. Njo vile sikupenda nikamate juu nimeingia hapa nianze tia ubaguzi mubatu. Pale nilikamata masible zenye zilinajenga hii groupement ya Rusayo, na ndio maana ndasema mupigie aba watu vigelegele vraiment. Kama mzee Kazungu naweza kuwa na kaneno kakusema.
Rusayo oye! Asante sana, mie jina ni Kazungu Sebiogo Christophe, na mimi niko ressortissant wa Nyiragongo. Niko promoteur wa université na ile université ina œuvre mu ville ya Goma. Tuna encadré ba jeune ba mingi sana. Na njo maana wakati yenye hii opportunité ilipatikana juu tuko na wapartenaire ba mingi, nikasema acha nikumbuke na territoire yetu ya Nyiragongo. Na wakati yenye tulitafuta pana mabourse, tukasema kila groupement juu territoire ya Nyiragongo iko na groupement saba, tukasema tukamate Bakandida bawili bawili tena benye balishinda balipata na alama za mingi. Alors tuka saidiwa na wa chef de groupement bakatusaidia kwa kweli, ilipitikana mu transparence na mina féliciter chef de groupement wa Rusayo kwa kuwa hakukuwa na upendeleo kabisa. Wakati yenye alifanya selection ya mzuri, na ndio maana tunampigia asante, na iko na sagesse, muko na chef wa mzuri, ifo mnampigia mikono.
Mikono tena, s'il vous plaît.
Na hivi tulimaliza séance ya kwanza, wakati yenye miaka 3 itaisha tena tutakamata samwa, tutakamata batatu au baine. Basi njo projet yenye iko na nawaza itakuwa bénéfique kwa watu yote. Asante sana.
Afrique Subsaharienne iko hapa Mshanguta. Sisi tulikala chini tukaangalia hapa Goma mauniversité ni ya mingi sana, lakini tukaona hapa Munyiragongo ndo kwenye kwa problème ya kabambi. Tukakamata université tukaileta hapa Mshanguta, mu village ya Shanguta, na tulijenga, tuko na matériel pale, tulijenga bâtiment yetu iko pale. Mtu mwenye alifanya alileta ile université anaishi Afrique du Sud, lakini yeye alikangalia kaona anatumia.
Wewe unapokea mjina nani? Ya Polo. Nashuka. Wewe unapokea mjina nani? Ya Ramsi Chuma. Wewe unapokea mjina nani? Ya Leonard Bebucha. Wewe unapokea mjina nani? Kanani Mrefu. Wewe ndio ulikuwa ka victime ya masasi. Mwenye anafuata huyu naye aliwezaka kunusurika mpaka hivi alishakuwa kilema ya tumbo. Kamata pia na ule musika. Ndio. Ale, wewe unapokea mjina ya wale watoto wenye walikuwa kama victime. Na wewe sogea huku, pokeza na ule. Na unapokea mjina ya Papa Amisi Kanane. Na unapokea mjina ya Mafara. Mwenye ana represente Pablo iko wapi? Pole. Pole pole. Pole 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 pole. Pole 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 pole.
Hapa ndio tunapoteza. Hapa ndio tunapoteza. Tunawatorije kwanza wavisite
None se ino kule kuko itakuwa
tunakamata waimbaji wa Katoliki wanaimba hapo pale, tunakamata tena groupe culturel ya
Kazi kabisa.
inapiga tena danse na watu watakuwa wako wanacheza na sio wote tuko tuna endelee ensemble. Merci beaucoup.